Yes, habari zako mpendwa mtazamaji wa Magomeni Gospel TV na Sentore TV. Ni kipindi chako pendwa ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili baada inapoisha, ambacho kinajulikana kama Umejifunza Nini. Leo ikiwa tarehe 24 ya mwezi wa 8 2025, kutokea hapa TAG Magomeni, tunaenda kuwasikiliza wale ambao wameweza kuhudhuria ibada ya leo, watuambie wamejifunza kitu gani. Hapa niko na JJ Ephraim bana, atakwenda kutuambia amejifunza nini siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, hongera kwa ibada.
Ibada imeendaendaje leo?
Mungu ni mwema, imeenda vizuri kabisa.
Aha.
Naam.
Naona unapendelea sana ibada ya tatu, mara nyingi nakuona ibada ya tatu. Mbona ibada ya kwanza inakuwa changamoto kidogo?
Yeah. Yeah, inakuwa changamoto kwa sababu sisi binadamu huwa tunapenda kitu chenye unafuu kidogo.
Aha.
Sasa unakuta asubuhi kuamka ni changamoto, lakini ukiwa unajua kwamba kuna ibada nyingine nitapata nafasi ya kwenda, bora niende ambayo nikiwa nimekata kabisa usingizi.
Naam. Sasa bana, sisi kipindi chetu pendwa cha Umejifunza Nini ndio kinapenda kujua umejifunza nini kwenye ibada ya leo kutokana na somo la mchungaji Ezekiel Mkamba ambaye amefundisha. Tuambie kitu gani wewe umekipata siku ya leo kwenye somo la leo.
Sawa sawa, asante.
Naam.
Nimepata vitu vingi. Kwanza somo, mchungaji alitufundisha somo linaitwa Muamini na Neno la Mungu, ambaye muamini ndo mimi na wengine katika kanisa.
Aha, yeah.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza nimejifunza imani katika nyakati zote, hata katika nyakati ngumu, hata katika nyakati za furaha, tunatakiwa kuwa na imani kwa sababu Mungu ni yule yule. Na hata vitabu ambavyo mchungaji alitutumia leo, alitumia Mathayo pamoja na Luka, ambapo katika Mathayo tunaona ni Mathayo 7:24.
Umenoti kabisa.
Nimenoti kabisa kwa ajili ya kumbukumbu, kwa sababu ni kama shule, kwa natakiwa tuendelee kujifunza zaidi ili tukue kiimani.
Yeah, ni vizuri sana. Aha.
Kwa hiyo katika kitabu cha Mathayo neno lilisema kwamba tusiishie tu kwa wasikilizaji, bali na kuyafanya yale neno la Mungu au maandiko, kwamba na uhalisia ndo changamoto ya waamini wengi wa ulimwengu wa sasa.
Yeah. Aha.
Kusikia tunasikia, lakini kwenye kufanya, kwenye utendaji ndio inakuwa changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza. Lakini kwenye kitabu kingine pia, kitabu cha Luka, hapa ndio pale Yesu alipowasaidia kuvua samaki wale kina Simoni na Petro na ya sina hakika sana, lakini nadhani itakuwa ni hivyo.
Kina Simoni na Petro alikuwa mzuri. Yeah. Na Yesu naye alikuwa.
Ya, kwa hiyo nikajifunza pale kitu kwamba utii, licha ya unaweza ukawa upo katika matatizo au shida, lakini utii na kuliamini neno linaweza likakuletea manufaa mazuri. Ndio maana wakati Simoni anaambiwa ashushe nyavu, yeye hakuangalia nini anapitia wakati ule, kwamba wamefanya kazi usiku mzima, kazi imewachosha, lakini hawakupata chochote.
Aha.
Hayo hakuyakumbuka. Yeye alichofanya ni kutii lile aliloambiwa kwamba shusha nyavu na kuamini.
Aha.
Kwa hiyo ni utii na uamini, kama nilivyosema mwanzoni. Aliamini kwamba akishusha nyavu litafanyika jambo, lakini pia alitii. Lakini kitu kingine pia, licha ya kwamba alikuwa katika mazingira magumu, Yesu alipomwambia unaweza ukanipakia kwenye chombo chako, hakukataa, hakutumia hasira kwamba pengine huyu mtu ni wa aina gani, angejua nilivyochoka, afu saizi kwa saizi ni kama tuseme labda mtu anakuomba lift wakati ulikuwa kwenye kazi na hujapata chochote.
Aha. Kitu kama hicho.
Ya, kwa hiyo nimeeleza vingi, lakini vikubwa nilivyojifunza ni hivyo, utii na imani katika mazingira yoyote. Ya, na.
Aha, sawa sawa. Sasa kwenye kisa hiki cha Simeoni
Na.
kushusha nyavu na kutii agizo la Yesu, unajifunza nini wewe kwenye sehemu hii tu ya Simeoni kufanya kitendo hicho?
Na.
Unajifunza nini kwenye hicho?
Ya, kama nilivyosema kwamba imekuwa ni ngumu sana kwa wanadamu wengi wote, waamini na wasioamini. Yaani wengi huwa tunasema kama sasa hivi hapa nikuuliza unampenda Yesu, utasema nampenda sana Yesu, nampenda, lakini pengine kuna hali ikikufikia, yani hata wewe mwenyewe akili yako inaanza kukuambia kweli kwamba hivi kweli kweli Mungu yupo kweli, mashaka
Kuna zile moment ya zinatokeaga sana.
mashaka. Yani kwa hiyo narudi pale pale kwamba ninachojifunza mimi ni kwamba nyakati zote, wakati wote, kipindi chote cha maisha yetu, imani yetu haitakiwi kupungua, inatakiwa kukua. Wakati huo tukizidi sana kulitii neno la Mungu. Narudi pale pale kwa sababu katika hiki kisa tumeona nini matokeo ya kutii na kuamini.
Aha.
Alitii kwamba alitii alivyoombwa kwamba alivyoulizwa kwamba anaweza Yesu alivyomwomba kwamba anaweza kapanda kwenye chombo chake, alitii bila kujali chochote, bila kujali hali aliyokuwa nayo.
Lakini baadaye alivyoambiwa shusha nyavu akaamini, na matokeo ya kuamini ndio yale, wakapata samaki wengi mno mpaka nyavu zikawa zinakatika.
Mpaka zinakatika sasa.
Kwa hiyo hata sisi, hata kwetu sisi haikuishia pale. Haya yalifanyika duniani hapa hapa, na hizo sio hadithi, ni vitu ambavyo ni kweli kabisa. Hata sisi katika hali yoyote tunaweza tukawa tunafanya kazi hatufanikiwi katika mambo yetu, tunaomba, lakini ni swala la muda. Endapo tutafanya kazi kwa bidii na tutamshirikisha Mungu na tutaamini katika hali zote za magonjwa, za umasikini, za shida, mwisho wa siku hakunaga kitu kinafanyika kwenye dunia kisiwe na matokeo.
Kweli kabisa.
Uwezi ukaweka imani kwa Mungu, ukaweka utii, alafu kaishia kuaibika. Hata Daudi alisema, Daudi akasema, nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijai kuona mwenye haki ameachwa. Yaani tangu yeye anazaliwa amekuwa kijana mpaka amezeeka, wenye haki wote mwisho wa siku wanaishia pazuri.
Ameachwa. Aha.
Naam.
Na mimi nimeweza, sijaweza kuhudhuria somo lote, lakini jinsi ulivyoeleza nimepata mstakabali mzima kabisa.
Ndio. Ni kama nimekuhubiria upya.
Sasa mimi nimeona uko na notebook hapo na unapenda kutumia na notebook unapokuja kanisani?
Naam, naam. Ya, napenda na sio kanisani tu, kila sehemu tunashauriwa kwenda na notebook kwa sababu siwezi nikashika yote nikakumbuka yote.
Aha.
Na kama nilivyosema, tunapokuja kanisani, tofauti ya sisi tunapokuja kanisani na ambao hawaji, lazima ionekane. Mimi nikija huku nikisikiliza neno, nikiandika vifungu, baadaye ninapokuwa ninasoma mwenyewe lazima nirejee kwamba labda nataka nirejee tulichofundishwa leo. Sasa nisipo note siwezi kukumbuka vitabu vyote. Wakati mwingine unakuta mhubiri ameongoza anatumia hata vitabu 6. Sasa shida zipo kwenye kichwa hicho hicho, maisha kwenye kichwa hicho hicho, na vitabu 6 ukalili umo umo. Ya nini wakati kuna nafasi ambayo unaweza ukaandika kwa ajili ya faida yangu?
Aha. Sasa kuna wale wengi ambao wakija kanisani huwa wanaangalia, wengi unakuta wanakuja hawana notebook, hana peni, lakini ukimuuliza anakuambia mimi kichwa changu nakiamini bana, mchungaji akifundisha pale lazima akae kichwani.
Na
Unawaambiaje watu kama hao?
niwaambie tu ukweli kabisa kwamba hayo ni mazoea mabaya.
Aha.
Ni mazoea mabaya kwa sababu dunia ina vitu vingi na maisha yana mambo mengi. Yawezekana anasema hivyo kweli kwa sababu unamuuliza maswali, lisali moja tu amefundishwa, unamuuliza akasema nakumbuka na akakutajia kweli.
Kumbuka kweli.
Lakini kesho akishavurugwa na vikoba na kausha damu hata kumbuka tena. Unaona? Hata kumbuka tena. Kwa hiyo anajidanganya mwenyewe, sio mazoea mazuri.
Kweli kabisa.
Mtu anaweza asikwambie, wala sio dhambi kutokuja kutokuandika, wala sio makosa, lakini wewe mwenyewe tu kwa faida yako.
Kwa faida yako mwenyewe.
Sio mazoea mazuri, kwa sababu ndio maana vimeletwa hivi vitu. Watu sio wajinga kwamba wanashauri tutumie notebook.
Notebook nini?
Hata mamenta wa maisha sana ukiangalia kina Joel na Nauka kina nani wanasisitiza sana kwamba kila unapoenda, sio kanisani tu, kila unapoenda tembea na notebook. Unaweza ukapata kitu ambacho kwa muda huo kisiwe na msaada kwako, lakini ukikiandika kesho na kesho kutwa kikaja kikakusaidia. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana. Yaani mimi nawashauri tu, haziuzi pesa nyingi. Mbona nywele wanagharamia 50,000, hizi ni 500 tu.
50,000 hapo nakosa notebook ya 500 na kweli.
Umeona? Au unakuta mtu
Au ndo ile nani town mambo mengi anaona hataki kubeba beba kitu gani?
ndio hicho na hamna, yani ni kutokufahamu tu, kwa sababu kama mbona wanabeba vitu vingi kwenye pochi, wanabeba vitu vingi, wanabeba makeup, wanabeba nini. Na kwa kama naongea kina mama, sasa hata sisi wanaume hatuna mambo mengi, lakini notebook ni nzuri kwa kweli, ni nzuri. Na sio kanisani tu, kwenye maisha yote.
Sawa. Kweli kabisa. Labda unataka kutuambia ulifikaje fikaje hapa TAG Magomeni?
Hapa
Yani ulifika staili gani au ulikuta umeingia au kuna mtu alikukaribisha au uliona matangazo nini?
ya sasa hapa kwa kweli kuna sehemu ambayo nilikuwa nimepanga mara ya kwanza, au niseme nilikuwa naishi, kwa sababu itakuwa kama naweka wazi sana maisha yangu. Nilipokuwa naishi mara ya kwanza kulikuwa na jamaa yangu na nasoma naye, tunasoma vyuo tofauti, lakini tulikuwa tu majirani. Sasa kwa mimi nilikuwa nasali sana chuo, kwa hiyo nikija Jumapili na nikutia mtaani.
Aha.
Kwa hiyo sasa nakosa kwa kwenda, kwa sababu siku za kawaida naweza nikafanya ibada chuo, lakini huku mtaani Jumapili sasa nakosa. Kwa hiyo Siku moja akawa anakuja, nikamwambia unasali wapi? Akaniambia nasali Mikumi pale. Kwa hiyo ndo nikaja naye siku ya kwanza. Nilivyokuja tu siku ya kwanza, basi mimi na moyo wangu tukakubaliana kwamba kuanzia sasa nitakuwa nakuja hapa kusali.
Nasema kaona kabisa ni sehemu yako sahihi ya kwenda kuabudu.
Kwa sababu niliona Yesu ninayemfahamu toka nilikotoka ndio huyu anayehubiriwa hapa, ndio anayeongelewa hapa.
Aha.
Kwa hiyo sikuwa na haja tena ya kuondoka.
Na ni kipindi gani hasa kikushawishi hapa kuendelea kusali hapa, kitu ambacho hasa kikushawishi
Yani ni ibada nzima tu, kwa sababu si vizuri kwamba kuja kanisani kusema yani mimi napendaga sehemu fulani tu.
kiujumla? Kuna mtu nakuta mimi kwenye sifa pale ni sifa zikiisha umuoni tena.
Hapana. Hapana. Hapana, ibada kumtafuta Mungu sio kama kuku kwamba mimi paja tu papatiwa, hapana. Kwa hiyo ni vyote. Unapokuja kanisani kama umeamua kumfuata Mungu eneo hilo, natakiwa nipende vyote. Kwa hiyo nilipenda vyote, nilipenda mahubiri, nilipenda uimbaji, nilipenda kila kitu nilichokikuta nilikipenda.
Maji nini? Aha, kwa kumbe wewe ni
Nilipenda nilipokelewa, wanavyokarimu wageni. Kwa sababu ile ibada inapoisha anasema wageni jamani, simameni, tunawakaribisha sana, tunawafurahia, tuwapigieni makofi, unajisikia furaha. Hata ungekuwa wewe kesho ungerudi tena.
unasikia kweli kabisa.
Japo sisemi sasa kile unakokaribishwa vizuri ndo kesho urudi, uzingatie na vingine.
Urudi. Kuna muda mwingine anaweza kasahau pia wasema mbona mimi wajani hakunikaribisha hivyo, unakuta
Nimesema ninachokimaanisha ni kwamba pia sehemu nyingine pia hata sehemu za shetani unaweza ukakaribishwa vizuri. Kwa hiyo ninachotaka nikiweke makini hapa kwamba sisemi kila ukaribisho mzuri wewe kesho urudi.
wewe urudi.
Nimesemea tu, yani nimetaja mengine yote, lakini nimehusisha pia kwamba na wanavyokarimu wageni nimependa. Kwa sababu hata kwa shetani pia wanakarimu vizuri mwanzoni.
Aha.
Wakisha kudaka sasa ndio atakuletea jeuri, unajua huwezi kutoka.
Wanajitahidi wale. Hapo huwezi kutoka. Na kwa ushafungwa. Umeongea habari za chuo. Kwani wewe pia uko chuo?
Niko nasoma pale.
Bado unasoma mpaka sasa hivi?
Niko namalizia malizia, lakini nasomea mambo ya uhasibu.
Unasomea mambo gani? Mambo ya uhasibu.
Na uhasibu na kompyuta kidogo. Na
Aha, kwa mambo ya fedha fedha. Ipi uhasibu unahitaji nani? Sifa kubwa unahitaji nini wanaita uaminifu, si ndio? Mpaka uwe mhasibu. Au uhasibu una vitu vingi sana.
Yani lazima sasa lazima ni mambo ya fedha, lakini sasa lazima uaminifu unakuja baada ya wewe kwamba umeshajua uhasibu.
Uhasibu sio lazima kwenye mambo ya fedha fedha kweli.
Yaani ujue kwanza uhasibu ndio ufuate uaminifu.
Aha.
Kwa sababu ingekuwa ni hivyo waaminifu ni wengi, sasa wangekuwa wanaajiriwa hata ambao hawaja nani.
Kweli kabisa.
Naam.
Bana, mimi nikushukuru kwa mchango wako.
Nashukuru sana.
Hakika wamejifunza nini, wataweza kuona kitu ambacho umeweza kuishia nao, wataelewa somo na vitu vingine ambavyo vimeenda pia nje na somo ambavyo vimekuwa kama funzo pia.
Naam. Naam. Naam, na mimi nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki na uendelee kufanya haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu na Mungu atakubariki sana.
Naam, naam. Mungu akubariki sana.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina sana.
Asante sana. Bana, kipindi chako pendwa cha Umejifunza Nini leo ikiwa siku ya Jumapili tumeweza kuongea na huyo hapo bwana JJ, umemsikia akieleza kujifunza siku ya leo. Bila shaka umeelewa. Tunahitaji comment yako hapo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nenda pale Facebook, Instagram, YouTube, search Magomeni All Nations. Subscribe, share, like na wengine waweze kupata hichi kitu waweza kwenda. Lakini pia bila kusahau Sentore TV pia tunarusha kitu kama hiki. Shout out, mimi ni Frankie Sentore. Mungu awabariki sana. Tisha. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpenzi mtazamaji wa Magomeni Gospel TV na Sentore TV. Leo tunakuletea kipindi cha watoto. Tuko na watoto kutoka hapa TAG Magomeni ambao wapo na madarasa manne. Kuna amani, upendo, furaha na ushindi. Sasa leo tunaongea na watoto tofauti tofauti, watuambie leo wamejifunza nini, wataenda kutuelezea kile ambacho wanakikumbuka mwalimu wao wafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hamjambo?
Hatujambo.
Sasa hapa nataka kwanza mjitambulishe, alafu then tutaenda kwenye kipindi chetu umejifunza nini. Unaitwa nani?
Naitwa Hilda Thomas Osnel.
Hedas.
Hilda.
Hilda. Na unaitwa nani?
Gloria Anectas Ndungu.
Glory Anectas Ndunguru. Na wewe?
Naitwa Samuel Anectas Samuel.
Samuel Anectas Samuel. And you?
Naitwa Gladness Anectas Ndungu.
Unaitwa nani?
Gladness Anectas Ndungu.
Naitwa Gladness. Sasa nataka mniambie kwanza hapa tuna madarasa mangapi? Una uko darasa gani?
Mimi niko Imani.
Imani. Na wewe?
Niko darasa la Imani.
Imani. Na wewe uko darasa gani?
Furaha.
Darasa la furaha. Na wewe darasa gani?
Furaha.
Aha, sasa hapa tuko na madarasa mawili, kuna watu wa imani na kuna watu wa furaha.
Sasa nataka nianzie na nyewe wakubwa, mniambie mmejifunza nini siku ya leo. Bana, kama unavyojua leo ni siku ya Jumapili, ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 2025. Sasa nataka tujue mmejifunza nini kwenye madarasa yao ya watoto. Hebu nianze na hapa. Somo la leo lilikuwa inaitwaje?
Uthamani.
Uthamani. Kwenye uthamani mmejifunza nini?
Nimeelewa kwamba uthamani ni hali ya kitu kuwa cha thamani na pia huheshimika, hulindwa na pia huthaminika na watu mbalimbali. Pia kitu cha thamani hauwezi kukipata kirahisi.
Hapo, si ndio? Sasa wewe hapo si uko darasa moja na huyo? Nataka utuambie mifano ya vitu vya thamani umejifunza leo.
Mfano wa vitu vya thamani ni fedha, gari, cheni, hereni na vikasha.
Vikasha. Mwalimu nani amewafundisha leo? Alikuwa nani vile mwalimu?
Mwalimu Ibrahim Maria.
Mwalimu Ibrahim Maria. Tumewafundisha vizuri. Sasa nataka amesoma kwenye kitabu gani? Au hajasoma kitabu leo? Kifungu amesoma kifungu gani?
Tulisoma Mwanzo kwenye hiyo sura ya kwanza wakati wa uumbaji kuhusu uthamani wa mwanadamu.
Kwa hiyo umesoma pale kwenye Mwanzo. Sawa. Kuna kifungu chochote ambacho umeishika kichwani tofauti na ambacho amefundisha leo chochote? Labda Mathayo, Luka, Kutoka.
Ndio.
Tuambie kifungu gani umekishika?
Mathayo 7:7 nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kila ambaye hupokea na kila abishaye atafunguliwa. Kwani ni nani kati yenu ambaye mwanaye akiomba mkate atampa jiwe, akiomba samaki atampa nyoka? Hakuna. Basi ikiwa nyinyi waovu mnawapa watoto wenu vipawa, je, si zaidi kwa Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema? Mwombeni yeye atawajibu. Asante.
Wow, uko vizuri sana. Unidai zawadi. Nikupe zawadi gani?
Makofi.
Makofi. Nitakupigia makofi. Wewe umetaka zawadi ya makofi, amenifurahisha sana. Sasa na wewe nataka uniambie kifungu chochote ambacho umeikariri.
Ndiko alichosema kwa sababu ndio tumefundishwa hivyo.
Hicho hicho.
Mwanzo 1, Mungu aliumba mbingu na nchi. Ambacho cha kwanza aliumba mbingu na nchi, ya pili aliumba, akisema kitu anasema kama jua hivi, aliumba jua, mwezi. Siku ya pili aliumba wanyama ambao ni simba, twiga au yoyote mnyama. Na pia akaumba na samaki, akaumba na vitu vingi sana. Na pia akakaa kuna vitu vitatu ambavyo akasema hivi, akachukua udongo wake akaanza kutuumba sisi mwanadamu, na pia akaanza kutupa vitu vyote ambavyo vilivyo ndani yetu. Pia akapuliza nini pumzi na sisi ndo tuwe hai hivi.
Kwa kitu cha mwisho kuumbwa ni nini?
Kitu cha mwisho kuumbwa ni
mwanadamu, si ndio? Sisi hapa. Sawa. Huyu ametuelezea habari ya uumbaji wa Mungu kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ambayo ndio sisi, si ndio?
Ndio.
Kama unakumbuka aliumba kwa siku ngapi?
Kwa siku 6.
Hapo ya saba kafanya nini? Kapumzika, si ndio? Sasa hapa nyie mmesha nieleza mpaka nimefurahi. Sasa nataka tuende kwenye wewe umesema nataka darasa gani?
Furaha.
Darasa la furaha. Sasa tuambie kwenye darasa lenu leo umejifunza nini?
Nimejifunza mstari wa Filipi 4 mstari wa 13, na unasema akae ndani yangu nami ndani yake, huo huzaa sana.
Wow. Mwalimu nani amewafundisha?
Mwalimu Abi.
Mwalimu Abi amefundisha. Na wewe unatuambie unakumbuka nini kwenye darasa leo? Chochote unachokumbuka, eh? Jamani. Hapo ndio.
Somo la leo.
Aha. Upendo. Aha. Ye. Aha, sawa, yeye amesema anakumbuka somo la leo kuwa ni upendo. Na huyo ametuelezea ambacho mstari anakumbuka. Wewe unakumbuka mstari wowote ambao umeshika kichwani?
Gani?
Wafilipi 6
Wafilipi 6 mstari wa kwanza. Aha, sasa wewe utatuambia baadaye. Na wewe unakumbuka mstari gani?
Mstari.
Aha, mstari wa Filipi 1:7. Sawa, watatueleza baadaye, watatupa mistari yao, alafu tutaenda kumalizia. Wewe umesema mstari? Na wewe umeshasema?
Ndio.
Aha. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, wamejifunza nini? Kama unaweza kuona watoto wameweza kujieleza vizuri na kuelezea somo ambalo wamejifunza siku ya leo. Sasa wewe ambao unanitazama, ambao una watoto, unapokuja kanisani usiwaache nyumbani. Wanakuwaga na masomo yao, wana madarasa kama nilivyokueleza, wana madarasa 4 na huwa wanajifunza na vitu wanavikariri. Kama kuna pale ameandika mlee mtoto katika njia
Ipasayo naye hataiacha atakapokuwa mzee.
Atakapokuwa mzee.
atakapokuwa mzee atafanya nini? Hataiacha. Kwa hiyo wewe ambao unakuja kanisani, ndio mstari wako? Tuambie ni mstari gani? Inatoka kwenye kitabu gani?
Kitabu cha Methali 20 mpaka 25.
Kitabu cha Mithali 20. Aha, sasa wataenda kuangalia. Je, ni hapo? Kumbe watoto huwa wanakumbuka vitu walimu wanapowafundisha, kama unaweza kuwaona wameweza kujieleza kwa uzuri kabisa. Shauti sana wewe mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Umejifunza Nini. Leo tumekuletea kipindi hiki cha watoto. Jumapili ijayo usikose, pia tutakuwa na vipindi mbali kadha wa kadha. Waendelea kutufuatilia. Nenda pale Magomeni All Nations, unaweza ukasubscribe, ukalike na kushare. Lakini pia Sentore TV tunarusha ibada hii kama kawaida.
Yes, imefika mwisho.
Mwisho wa kipindi chetu cha Umejifunza Nini ambacho kimerusha matangazo kutoka hapa kwenye watoto. Kama tumeweza kuongea nao, umeweza kuona wamejieleza kwa uzuri kabisa. Sasa sisi tunakuwa kama hiyo. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Hilda Simos.
Ehe, nipe 5. Wow, umetisha sana. Na wewe unaitwa nani? Wow, umetisha sana, nipe ha. Wow. Na wewe?
Naitwa Samuel.
Maya Samuel, wow, nipe high five. Na wewe? Gladness, na wewe umetisha sana kinoma noma. Wow. Ehe, na wewe na mwingine amekuja. Na wewe unakuja kwenye kipindi. Sasa wewe unaweza tuambia mstari gani ambao umekariri kichwani?
Zaburi.
Sasa njoo hapa na wewe kwenye kipindi sasa uambie watoto wenzako. Sasa wewe ndio utaambia kifungu gani he? Tuambie kifungu gani umekikariri cha kutoka kwenye Biblia kichwani.
Zaburi 23. Shike ngao na kigao, usimame msaidie.
Aha, wow, asante sana. Na wewe nipe high five. High five. Sasa huyu amepiga sana sana. Haya, sasa hebu haya tuage wale, tuage watoto wenzetu, tuage. Sema bye.
Bye. Nakupenda.
Yeah. Wow, Mungu awabariki sana kutoka TAG Magomeni. Mungu akubariki. Amen. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, umejifunza nini? Ulikuwa nami mwanzo mwisho. Sasa tunahitimisha kipindi chetu kutokea hapa TAG Magomeni. Sasa nikualike katika kipindi kijacho, usikose Jumatano, Ijumaa na Jumapili pia ijayo tutakuwa na kipindi hiki cha Umejifunza Nini. Tutakuwa tukijadili na watu mambo kadha wa kadha ambayo husuyo neno la Mungu. Sasa wewe endelea kufuatilia kwenye akaunti zetu pale YouTube, search Magomeni All Nation, utatupata kwa uzuri kabisa. Leo South Sentore TV unatupata kwa uzuri kabisa. Kipindi hiki kinaruka kwa udhamini mkubwa wa kanisa TAG Magomeni. Asante sana. Mimi ni Frankie H Leonard na nyuma ya kamera yupo bwana Eriki Karoli, amefanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki.